Nyumba kingine kalikuwanga huko hiyo area kamejengwa na kamefungwa vitambaa vya red, vya red, vya red, vya white, sijui na gani. Sasa nikaambiwa hiyo ndio nyumba inafanyika matambiko usiku wa manane, mpaka nasikia kuna nyimbo zinaimbwa huko ambazo watu wa area hiyo hawazielewi, sijui kama bado inaendelea. Na nikaambiwa pia kuna jiwe liko huko hiyo area lenye liko na matiti.
Ni kweli?
Si kweli eh?
Iko.
Mkitaka kuliona brother Furman ziko hapa. Unaweza simama brother. Wapeleke wafanyie tour. Yuko hapa.
Liko mtaliona.
Jiwe la nini?
Liko bila huo.
Na hilo pia lina kazi yake kule. Linafanya kazi kule. Bwana asifiwe sana. Na ninataka nikueleze ya kwamba kila mji na kila kijiji umetokea ukiija katika ibada hii kiko na Mungu wake.
Amen.
Ujue vita unavyopigana navyo lazima utoboe kumwangusha Mungu wa mji uliohamia.
Amen.
Mara nyingi tunaombaga tunasema roho ya kwetu, nguvu za kwetu, lakini tunasahau hapo ulipohamia. Unajua kuna Mungu wa hiyo area, na Mungu wa hiyo area hawezi kubali ukawa juu kulingana vile anavyotaka.
Amen.
Wewe hujawahi jua, kuna wakati tuliweka crusade Kadongo. Mimi nimekaa Kadongo miaka mingi, watu wananijua. Lakini walishindwa kuniface. Ningekuwa mgeni natumai ningefukuzwa hata tukianza. Lakini walishindwa kuniface, wakaenda talks, wakaripoti polisi ya kwamba kuna mchungaji amekuja na ni mgeni anapiga kelele katika hiyo area. So wakaja, walikuja, tulikuwa kwa crusade. Walipokuja maaskari wakauliza pasta yuko wapi? Kwanza walikuwa wamevaa civilian, wameficha bunduki kwa makoti zao. Basi nilipoambiwa maaskari wanakutafuta nikawafuata, walikuwa wako kwa corridor. Kaniambia, unasikia unapigia watu kelele, umeweka crusade kwa nyumba za watu, unapigia watu kelele. Sasa tulikuwa tunaomba ufunge vyombo wenu. Mimi nikawaambia najua my right, najua sheria. Siwezi kuja tu kuweka hapa crusade bure, na siwezi kuja hapa kama Mungu hajasema. Mkitaka nifunge, enda muambie watu wale wafunge vyombo, alafu tutafunga tuondoke. Then kile kitafanyika nyuma askari, sisi hatuhusiki, tutakuwa tumenawa mikono. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Askari akasema ngoja tuende hivi kwanza tunarudi. Walikuja, sijui kama walirudi saa 6 usiku, sijui kama walirudi saa ngapi.
Amen.
Na niliposimama kuhubiri nikauliza watu, tunawapigia kelele tufunge? Watu wakasema hakuna, mwenye anataka ifungwe ashindwe, ashindwe. Na tukaendelea na injili. So lazima ujue kila mji. So wakati najua nilipohama mji wa Kadongo, kuna maroho zilishukuru, zikafurahi, zikasema amefanya nini? Ameondoka. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
So hata wewe kukabili, ukitaka kukabili anga vizuri, kwanza kabili anga ya mahali unapoishi.
Yes.
Kabili anga ya kanisa mahali liliko.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe hujajua kama huu mji pia uko na wachawi na wale wanatembea usiku, wanamwaga maji kwa barabara. Na wengine hata wanamwaga maji kwa milango ya makanisa. Kuna mtu aliniambia, "Pastor, tafuta fence ufunge uweke gate." Nikamwambia hiyo haisaidii. Yule anakuja kupigana apigane na mimi, si anapigana na Mungu. Na akija akimwaga maji mlangoni, sisi tunasimama na prayer. So kile kitampata sisi tutakuwa hatupo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini tukisema, hata ukasema uweke gate, atamwaga maji kwa gate.
Yes.
So you need to fight. Na maandiko yanasema ya kwamba be strong in the Lord. Umefika hapo?
Yes. Yes.
Nilisema msisomange Bible kwa simu. Mara nyingi watu wengi wanasoma Bible kwa simu, akimaliza anaingia huko. Sasa utamwona ana smile, kumbe ana smile. Ameambiwa ukitoka unione.
Oh, nasikia mwenu.
Bible hazijaisha madukani bado, ndio tuingie digital, never. Bado. Hallelujah. Kama uko na mtu hana Bible mwambie pole kwa leo tu, pole kwa leo.
Pole pole. Pole pole.
Hallelujah. Kwa sababu ya mtumishi wa Tanga mimi nitaomba.
Kwanza nisomee, umefika Waefeso?
Eh bwana.
Kwanza kabla uende Waefeso, nisomee Wakorintho wa pili 4 mstari wa 3. Korintho wa pili.
Mimi nachoka kweli. Shasema.
Kitabu cha Wakorintho wa pili
4:3.
4:3 inasema hivi: lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Asante. Sio Mungu wa mbinguni.
Yes.
Kwanza imesema ikiwa injili imestirika. Kustirika yani ni kusuiliwa.
Yes.
Ikiwa injili imesuiliwa, imesuiliwa kwa wale wanaopotea.
Yes.
Na inasuiliwa kwa wale wanaopotea ili Mungu wa dunia hii amepofusha macho na fikra. Uliza mwenzako, jamani, unaomba mara ngapi?
Unaomba mara ngapi?
Alafu muulize usiku naye unaomba aje?
Unaomba mara ngapi? Usiku nayo unaomba aje? Usubuhi, usubuhi, usubuhi,
Haleluya. Naweza chat na yetu kidogo na kupangusa.
usubuhi na usiku. Oya, alafu mwanangu nimeshakusoma.
Ndio itakapofika saa ya vita hapa, nataka unaingia kwa vita ukijua.
Soka nimekusoma. Nataka nichoke na kalango mdogo, sio?
Paulo anasema siwezi rusha ngumi kwa hewa iende bure, na rusha nikijua ninapika.
Yes. Amen.
Na katika mapigano wale watu wanapigana ndondi wanaambiwa kuna ngumi ingine inaitwanga uppercut. Unaijua hiyo? Uppercut ni ya kupiga huku. Ukiona mtu anakupika huku, anakupika ndio ondoe mikono wapi? Usikie uchungu, ushukishe mikono ndio akupiga uso. So unampika uppercut pa huku kwa mbavu. Akisikia uchungu anashusha mikono ili asuie usipige tumbo tena. Sasa akishashukisha mikono ndio ngumi inafanya nini? Inakuja uso. So Paulo anasema sirushi ngumi yangu bure, which means katika maombi anajua akiomba anaomba vipi.
Yes.
Na usiku wa leo nataka nikufundishe, ukipambana unajua unapambana na nini, unapigana na roho gani, unaweka ngumi ya uso, unaweka ngumi ya tumbo.
Yes. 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 Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini unahakikisha vitu hivyo vyote unavyoanza katika vita na kuendelea, umjue shetani kuna vitu ambavyo anashikilia sana kwa mwanadamu. Number one, anataka kuona how you forgive your enemies.
Yes.
Number one, hicho ndicho shetani anaangalia. Na ukisoma katika kitabu cha Marko anasema nini? Usiposamehe waliokukosea, naye babu wa shetani cha kwanza anaangalia kwako unapofanya maombi. Hata ukirusha ngumi unasema fire, lakini anasema fire lakini haina Yesu ndani. Fire lakini maana Yesu angekuwa ndani ungekuwa umeforgive. Number 2, anaangalia nini? Your prayer iko vipi? Akiona prayer yako haina nguvu, stamina, na prayer ikiwa na stamina inapatikana na stamina wakati ambapo mtu anafika mahali anaomba na anafika mahali anafuka kiwango cha kujinyima kula hata na kunywa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio kujipatia stamina ya ndani. Naonanga kuna watu wengine wamenona, amepiga gym mpaka akitembea anatembea kama ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Yaani kifua kimefanya nini? Kimejaa. So yule amepiga gym kifua kimejaa. Mkristo naye anatakana apige maombi ya kufunga na kuomba hapo kwa fungu la 10 na kwa sadaka. Unaweza kuwa muombezi mzuri kanisani, unaweza kuwa mhuduma mzuri, unaweza kuwa nini mzuri katika mahali unashiriki.
Lakini kuna vitu ukavikosa kwa sababu ya tithe na kwa ajili ya sadaka. Maana once wakati unapokula fungu la kumi, shetani amepata nafasi ya kushtaki kwa Mungu. Anajua huyu ni mwizi, na maandiko yamesema mbona mnaniibia? So shetani anakushtaki akisema huyu la kwanza ni mwizi. Wewe sikia, alimshtaki Ayubu for no reason, na Mungu akampa nafasi, nenda test. Kuza mtu muulize, na je na wewe? Muulize wewe unafikia Ayubu?
Anje.
Kwanza maandiko haisemi Ayubu alikuwa ni mtu mbaya, haisemi alikuwa ni mwanadamu mbaya, inasema alikuwa ni mtu mtakatifu, mcha Mungu. Hakuna mtu duniani kama Ayubu. Ukipewa nusu ya jaribu la Ayubu, nusu tu ama quarter. Quarter tuseme sasa upoteze mali peke yake. Quarter. Quarter ni mali peke yake. Hujafika kwa watoto, hujafika kwa mke. Mali tu. Mungu wa dunia amepofusha macho na fikra ambayo watu wasiweze kuona injili iliyo sura yake nani? Kristo. So injili hii ni Kristo. Ndio naona anasema ya kwamba kaeni ndani yangu nami nikae ndani yangu, ndani yako. Kaa ndani yangu nami nikae ndani yenu. Na anasema huwezi kuzaa kama hauko ndani yangu.
Amen.
Oh my God. Na maandiko yanasema ya kwamba katika Yohana 1, hapo mwanzo kulikuweko na neno, nalo neno likuweko kwa Mungu, naye Mungu ndiye neno. So akisema kaeni ndani yangu, unaenda Wakolosai 3:15 anasema nini? Ya kwamba na neno la Mungu likae kwenu kwa wingi. Why neno likae kwa wingi? Neno likikaa kwa wingi, it means Christ, Kristo mwenyewe anakaa ndani yako kwa wingi.
Amen.
Na unalolitaka kufanyika linafanyika, kwa maana yuko karibu, yuko ndani yako. Na maandiko yanasema wale wanasemaga kwamba nitatoa Mungu wangu alafu tupigane. Sikia, maandiko yanasema mambo yote yafanyeni katika Kristo.
Amen.
Tunasema hivi. So wewe ukinapoweka Mungu kando, umefanya katika Kristo. Mwambie mwenzako usifanye hivyo tena. Kama ni kupigana, pigana na Kristo. Kuna mwingine aliambia mwenzake, alikuwa ni Mkristo na anakosana na mwenzake ako kwa barabara kando hii. Yule anamwambia kwenda huko anajifanya Mkristo hapa. Huyo akamwambia sikiza, naweza mweka huyo Yesu hapa, nikuje nikabiliane na wewe na nirudi nimchukue. Kama wewe ni mwanaume vuka. Sasa yule katika harakati ya kuvuka, sasa ametangaza amefanya nini? Gari ilimchukua hapo hapo. Na akifika hospitalini hakufanya nini? Hakupona. Kijana mwingine akaenda kawa anatoka nyumbani kwao na marafiki wako na gari wanaenda kwa trip, vijana wa university. Mama akasema, mwanangu uende na Kristo akae kwa hiyo gari ya waongozi. Akamwambia mama, sihitaji Kristo kwa gari, marafiki wako na mimi. Lakini alipomwacha Kristo alikufa, hakurudi nyumbani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mambo yote yafanyeni katika Kristo. Hata ukipigana vita vya kimaombi usiku wa manane, umeamka unaomba, unamwambia shetani, napigana na wewe nikiwa ndani ya Kristo, sipigani na wewe nikiwa nje ya Kristo. Na unamkotia maandiko, anasema maandiko ikasema, niiteni nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa mazito usiyojua. Shetani, leo nimekuja nipigane na wewe.
Yes.
Tunamwambia katika Ufunuo anasema walimshinda Ibilisi kwa damu yake, na leo nakushinda kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Na damu yake iliyomwagika Kalvari ivunje nyungu na miungu yako yote katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Napomwambia hivyo shetani, utasikia sasa ndiye amekasirika, ndiye anachemka.
Yes.
Wakati huo shetani akichemka, utasikia jirani anaweza inuka na akasema kuna mama anatupigianga kelele kwa hii.
Na hatutaki hizo kelele. Kama umewahi ambiwa hivyo, ujue shetani amefanya nini?
Ameinuka.
Amekasirika, kwa maana umequote kitabu na umemtunga mshale. Haleluya.
Amen.
Shetani anakuambia hata wewe ukishiriki bado wewe ni maskini, na wewe unamwambia maandiko inasema utalala jioni ukiwa na kilio na asubuhi utaamuka unacheka.
Yes. Yes.
Shetani, kesho nitacheka na wewe utalia.
Yes. Yes.
Nasikia wanasema nani yule alikuwa anapiga makelele mpaka wa mbali pia unasikia wanasema hata sisi tulisikia.
Yes.
Wanaungana mikono kwa ajili ya maombi ambayo unafanya. Ninaomba kuanzia usiku wa leo ukienda nyumbani, ninaomba hicho kijiji kianze kutingishwa.
Yes. Yes.
Hicho kijiji kianze kutingishwa.
Kwa jina la Yesu.
Ni kwa sababu ya maombi.
Yes.
Ijulikane Wakristo wa haki wanaishi area hiyo kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Ambaye Mungu wa dunia hii amefanya nini? So kijiji unachoishi kina Mungu. Hapa kinaitwa Kasonzo. Unajua kwa nini waliita Kasonzo? Unajua kwa nini waliita Falcon? Unajua kwa nini waliita Manyani? Unajua kwa nini waliita? Lakini atakusaidia. Nikihamia hapa chini, hapa chini New Hope, nakumbuka usiku wa manane nilikuwa nasikia punda inalia, lakini usiku, mchana sijaiona punda, lakini usiku punda inalia. Ha, hi, ha, hi, ha, hi, ha, hi. Saa 7, saa 8, saa 9. Nikiuliza wa matuka hapo, mlisikia punda usiku inalia? Wanasema ah, mmoja ndiye aliniambia mimi nimewahi sikia siku moja tu, lakini sijasikia tena. Halo. Unajua kuna watu mnaishi nao kwa ploti hawataki uende level nyingine. Eh? Na hata wengine wanaenda makanisani wanabeba Bible lakini hawataki uende level nyingine. Umewahi hiyo? Na wengine hata wanajiita mji huu ni we. Wewe unajua anamaanisha nini akisema mji huu ni we? Eh? Wewe umefanya kuja tu. Huu mji wetu. Wewe unajuaje wao yeye amezaliwa hapo? Eh? Hajazaliwa hapo. Lakini kwa nini anajiita? Maana siku hizi wachawi wanafanya na vyama. Wacha sisi Wakristo vile hata ukiona naomba sasa, siku nyingine unapika sima unakula hata hukuombea sima. Ukimaliza kula usingizi umejaa mpaka wapi? Yaani ni kama umekunywa tusama jang'aa. Unalewa kweli. Lakini ulikuwa unachapa maombi mpaka mji unajua yes. Unajua kuna mtu akianza kuomba mji watu wanasemanga leo tuko salama, leo tuko salama, leo tuko salama. Ama wewe hujawahi feel hiyo? Ukisafiri na ukirudi usiambiwe habari yoyote, inamaanisha utakuwa askari mwema katika hicho kijiji. Ukisafiri ukirudi, natakana watu waseme when you are away. When you are away. Hii iliinuka, hii ilifanyika, hii ilitendeka. Lakini unawaambia don't worry, now I'm back. Bwana asifiwe sana. Now I'm na ukirudi back unamaanisha kila anga, kila miungu inanyamaza. Ukiamka usiku kuomba, anga imetulia. Hata watoto hawapigi manduku. Unajua kuna area unaweza amka usiku kuomba, hapo mtoto analia, huko mtoto analia, huko mtoto analia. Nini mnafikiria watoto wanalia bure usiku? Anga imechafuka na mtoto ana feel the presence of evil spirit than wewe mtu mzima. Akifeel to the presence ya evil spirit anaanza kulia. Lakini wewe hata unaweza mwambia mama sulale, baba lala. Unamwekea matiti mdomoni, baada analia na matiti mdomoni. Huyu mtoto ana nini? Anakuambia omba, kumeharibika. Bwana Asifiwe sana. Wewe kakilia kaweke hapa, anza kutembea nako kwa nyumba.
Yes. Yes.
Raba zaka reke mosi kaba reke baba zake.
Yes. Yes. Hey.
Unasema nakamata anga ya muchi maroho vita, ninaangusha kila mizigo.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi niliishi hapa chini, muulize Mama Mose. Ile nyumba nilikuwa naishi nilikuwa naambiwa simalizi miezi miwili. Si ndio Mama Mose? Simalizi miezi, maana ilimshinda landlord, ikashinda ndugu ya landlord, ikashinda mpangaji. Mimi nilipoingia landlord akaniuliza mara ngapi utaweza kuishi hapa? Alafu akaniuliza, kwanza naona mama ni mjamzito. Najua mke wangu mimba silitoka hapa ngapi? Ndugu yangu mke wake mimba sikatoka ngapi? Na jirani wake ndiye alikuwa anafanya hiyo, ananiambia nyinyi mtaweza. Hey, kama yule mwenyewe alishindwa, wewe utaweza. Nikamwambia kwa Kristo yote yanawezekana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nikamwambia mwenye nyumba, sasa sikia, deposit na rent ya mwezi mmoja uifanye sacrifice, usikule wewe. Mimi nakulipa, lakini iweke kwa bahasha uilete. Alete. Sawa, lakini ukihamia hapa, ile siku unahamia hapa nakuletea. Nikahamia hapo nikamaliza wiki, mwezi, ndio sasa akaniletea hiyo bahasha. Maana alijua huenda sifanye nini? Sihamia hapo, nikahamia hapo. Tukachapa maombi, tulipochapa maombi tukaanza kukaa. Tukaendelea. Mwenyewe akaanza kusema kabisa vita viko, vita viko. Siku moja nikamfanyia inaitwanga nini? Inaitwanga nini? Mazoezi tu kidogo ya test. Warm up, nikafanya tu warm up hiyo siku. Usiku wake watu wanasema walisikia kama mtungi wa gesi umepasuka. Na wanasema ulikuwa umepasuka, wanalenga ulipasukia kwa nyumba yetu. Sasa asubuhi wanauliza mko salama? Mtungi ulipasuka, mko salama? Sisi nasi tunauliza huko nje mtungi ulipasuka, mko salama? Lakini tangu mtungi upasuke, hata yule jirani alikuwa anasema tutatoboa. Kwanza alianza kutoa siri ya mumewe, ya pili akajikata. Na mumewe mpaka leo tukikutana akiniona hivi anakulanga kona. Mpaka leo akiniona hivi, hata tukikutana hapa kwa mashamba akiniona hivi, na nikifika wananiambianga pastor, tufungulie kwa maombi ama tufungie kwa maombi. Wachawi wasipate nafasi ya kujificha, na wewe Mkristo uko pale.
Yes.
Ninakupatia neema hii, ukitoka hapa wasipate kulala kwa kijiji chako, wasipate kulala kwa hiyo ploti, wasipate kutesa watoto.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Na kama Mungu amekupa neema ya kuamka mapema kwenda sokoni, ukipitia hiyo njia na unakuta wewe ndio wa kwanza unapitia hiyo njia, unaipitia ukitangaza ufalme, unamwambia Mungu, naachilia damu yako, wanaokuja kupita, yoyote aliyemwaka maagano, misimu, usiku wa manane, mishale hiyo vile ilivyotumwa ninairekesha kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Umenifanya nipite wa kwanza. Amen.
Amen.
Nyinyi hamjawahi jua hii Mombasa watu wanasema ni yetu. Hawasemi ni yetu kwa sababu wana mashamba. Ni yao kwa maana anga wamefanya nini? Wameshika. Ukiwa kwa kule barabarani, kule barabara ya kutoka Mtwapa kwenda town, hizi barabara za lami lami na hata hii vile imewekwa lami, kuna vikari vinapitanga usiku, vinabeba wachawi. Alafu wewe una blame Mungu una blame mzee Unaanza kumwambia kwamba angalia wenzako vile wanaendesha magari, wanaendeshaje? Wanaendeshaje? How? How? Angalia baba nani, juzi juzi ashaleta flat screen 42 42. We bado yani mwanaume umelala kweli, umelala. Lakini we hujawahi jua kitu kimoja kwamba a weapon of a husband ni mwanamke. Ni mwanamke. Mwanaume hata ajivune aje, hata sisi wachungaji, ukiwa na mwanamke muombaji, usiku anaweza amka mara tatu, we mwanaume unaweza amka mara moja ama mara mbili, umesikia umetosheka. Lakini mama anaweza amka mara mbili, amke mara tatu.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine mimi naweza amka nisikie tu Roho anasema ninene kwa lugha, lakini amka aombe aingie kwa lugha, mpaka unashindwa huyu mwanamke alikula nini halali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Why? Because a woman ndiye anasaidia yule bwana kusucceed. Ikiwa wewe hutasaidia bwanako kusucceed katika prayer na katika interceding, hata kama huna kazi yoyote uko nyumbani, basi mzee akiondoka, wewe anza kuintercede nyuma. Baba, natangaza mzee anapoondoka, ama ni mke mke wao na mke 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 wao na huu pastor sasa ameenda wapi? Sasa ameacha topic vizuri vizuri. Mimi hata ningejua mama nani, ningejua ni wewe.